Jina mimi naitwa Mohamed Mwalimu Musa, ni sheha wa shehia Sebleni. Jana tulipata msiba na kijana wetu hapa mtaani ambaye anaitwa Abubakar Abdalla Abubakar, alikuwa amekaa maskani majira ya saa 11. Vile maji ya mvua yalikuwa mengi, akaambiwa kuna mama alikuja akamwambia kwamba maji sasa yanaingia nyumbani, kwa hiyo tukazibueni kule. Kwa hiyo yeye alikwenda kwa lengo la kwenda kuzibua, toka tu alikwenda kwa lengo la kuzibua sehemu ya mtaro pale. Kwa bahati ile maji yalikuwa na nguvu, kwa yakamtumbukiza ile ndani. Sasa kuanzia saa 11 tukaanza kumtafuta kwa jitihada zote, maana mpaka watu wa vyombo vya ulinzi hawa walifika, waokoaji, kikosi cha KM na kikosi cha wazimamoto walifika. Kwa bahati hatukuweza kumpata usiku ule, zoezi ikabidi liendelewe asubuhi. Asubuhi tumekwenda pale, tumeangalia, mara tukapata taarifa kwamba mtu ameonekana yuko Magufu wapi, msikiti Mabluu. Kwa bahati tumeenda msikiti Mabluu kule, tumemkuta maiti yake, tumekuta tayari akishakufa. Kwa tumemchukua kwa jitihada zote, tumekwenda naye hospitali. Wakati tumeenda kumkuta Mabluu, kulikuwa na kikosi cha KM waliko pale na komando. Kwa bahati alikuja tangu zoezi la hapa kuna mtaro mpaka la kwenda kumuokoa kwa alipofika kwa komando, pia alifika naye kwenda kuchukua maiti hiyo pamoja na vikosi vya ulinzi wa usalama wa nani wa wazimamoto na wao walikuwepo. Kwa bahati tumekwenda naye hospitali kule kachikiwa, ile maiti tumekabidhiwa. Kwa hiyo wito wangu mimi nasema kitu kimoja, ni sababu yote kwamba inafanyisha hivyo ni yale machafuko ya mataka. Taka zile zilikuwa ziko nyingi katika mtaro, ikabidi maji yashindwe sasa kuingia, yapande juu. Sasa wananchi wasio wanatupa taka ovyo katika mitaro, haya ndio matatizo yake imekuwa. Ingawa haya si kama yale ya wanatupa leo, maji haya ni mengi sana, kutoka mwana kurefu, yanatoka kwa mtu majeni, yanatoka wapi, yote yanapita pale. Sasa huko njiani akizoa migomba, haya akizoa mapakacha, haya akizoa matili mabovu, yote yanakuwa yanapitisha pale. Kwa maana ni wenyewe kwa hiyo. Kwa hilo naomba tuwe wasafi wa kusafisha mitaro yetu kwa kila wakati. Nafikiri ni
Nasi hatukuishia hapo, tukamtafuta shuhuda katika tukio hilo na kueleza haya.
Kwa jina naitwa Ali Ahmed Mtumwa, mkazi wa Sebleni. Kwa ufupi, jana palitokea ajali ya kijana mmoja kuzama hapa na mauti. Kwa kweli, kwa ukweli hayana kinga, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi yule kijana anapita namfahamisha kwa huko mbele usende, maji ni hatari, lakini vijana wenzao sasa anajua kuogelea, nikamwambia kwa maji yale hata ukijua kuogelea huwezi kuvuka. Kwa kusema kweli, kama unataka kwenda kule, nenda kwa barabarani upite juu ya msingi. Sasa baada ya kufika yule kijana kwa mauti yashakuwa mauti ya kufa haina kinga, akakataa kwenda kule nilipomfahamisha, kaamua kwenda pale pale pana goli la Mwanza pale. Baada mbele kufika kwenye goli la Mwanza, akataka akaanza kuogelea wako mbele kule, Mwenyezi Mungu kama hitaji, tunamwona inaingia kwenye msingi moja kwa moja, kwa sababu juu pale juu aliko kwenye mamoja na zazo watatu. Sasa tunamfahamu, tunamuuliza vipi, akamwambia hatumuoni, simuoni mimi hapa.
Kwa hiyo nia ya kuvuka pale ilikuwa ni kitu gani?
Ni ya kuvuka pale kwenda toa taka zilogani.
Okay. Na alikuwa na miaka mingapi?
Inasemekana anaweza kufika miaka 28, 25 na kama hivi, kijana mdogo.
Haya, asante sana mzee wangu.
Naam.
Tunakushukuru kwa yote ambayo umetuambia.
Na mimi nakushukuru kwa kuja kufanya kazi kunihoji.
Asante.
Asante sana, shukrani.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyokuambia, leo tutafuatilia haya maziko mwanzo mwisho. Tangu kule mwanzo ulivyoona kuwa nilienda kuwahoji yule mzee ambaye aliona ile tukio, nikaenda kumhoji sheha wa shehia ya Sebleni, na sasa hivi tupo katika makaburi kuhakikisha unakuta kila kitu ambacho kinatokea kinaendelea na kuletea hapa. Cha msingi wewe kaa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho ili ujue ilikuwaje na imefikia vipi.